Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimekuja na mada adhimu sana, na tukiwa tunaendelea katika vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua, na leo walillahi alhamdu nimekuchagulia majina ya Mwenyezi Mungu mawili, na majina haya leo tutakwenda kuyatumia kwa haja na shida zetu ambazo kwamba tunazo. Na imani kila mmoja wetu, iwe mimi iwe wewe, kuna mambo ambayo kwamba yanakusibu, kuna mambo ambayo kwamba wewe yanakuumiza katika moyo wako, na hakuna njia nyingine ya kukimbilia ila kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mtatuzi wa shida zetu. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mfumbuzi wa kila jambo ambalo kama mwanadamu linamsumbua na kumsibu, asi hakuna kutatua ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye amesema walillahi alasmaul husna, yeye Mwenyezi Mungu anayo majina yake mazuri, fad'u biha, basi tumuombe kwayo majina hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunakwenda kuiangalia baadhi ya majambo matano. Tunakwenda kuiangalia majambo matano. Kama unayo moja katika haya matano, basi tutakwenda kulitumia jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mambo haya matano. Jambo la kwanza, kwa mtu ambaye anatafuta kazi, yuko hapa Tanzania ama yuko nje ya nchi, anahangaika kutafuta kazi. Mtu huyu kazi hajapata, wenzio wanapata eneo hilo anakwenda yeye, lakini hapati, na pengine huenda yeye ana taaluma zaidi kuliko hao, lakini yeye hapati. Huyu ni mtu wa kwanza, dua hii ya leo inamuhusu sana. Lakini mtu wa pili ni mwanamke, mwanamke ambaye anahitaji ndoa, anahitaji stara. Wallahi lazimu analia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka ndoa lakini ndoa hapati. Labda wanakuja tu wanaume kwa ajili ya kutaka kumchezea, na yeye hataki kuchezewa, anataka stara, astirike, lakini bado hajapata mwanamume wa kumstiri. Dua hii na yeye vile vile inamuhusu. Ama yule ambaye yuko hapa Tanzania lakini yeye ni mgeni, anahitaji makazi hapa sasa, apate vibali, apate nini, lakini bado hajapata shekhe. Ama wewe sio mchio wa hapa Tanzania, labda uko Mtanzania lakini uko nchi zingine, unahitaji kitu kama hicho lakini hujapata bado, basi dua hii na wewe vile vile inakuhusu. Hilo jambo la tatu hilo. Jambo la nne, kwa mtu ambaye anahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkunjulie tu riziki zake, funguo za riziki zimefunga, ataka Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie. Huyu ni mtu wa nne, dua hii na yeye inamuhusu. Lakini mtu wa tano ni yule ambaye anaandamwa sana na uadui, yani anafuatafuata sana, na yeye dua hii ya leo inamuhusu. Tutakwenda kuyatumia majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo, na nitakuelekeza idadi na namna ya kutumia majina haya, na kisha mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Wallahi lazim Mwenyezi Mungu atatatua. Mwenyezi Mungu atakufanya wepesi kwa kila lile ambalo wewe unalohitaji kupitia dua hii. Sasa chukua karatasi, chukua peni yako inshallah, twende tuingie moja kwa moja katika maudhui, alafu nikueleze utaratibu gani utafanya, namna gani usome, ili mradi na wewe uwe miongoni katika watu ambao wataingia katika utaratibu wa dua hii. Na kipindi unaandaa karatasi na peni, nizidi kuwaomba wale wapenda kheri, ndugu zangu, tuna harambee tunaiendesha sasa hivi kwa ajili ya watoto yatima. Watoto hawa wanasimamiwa na Masjidi Islamia pale Buguruni Sheli msikitini. Tunahitaji Uislamu sadaka zenu, na sadaka ni nyinyi chakula. Una uwezo kununua mchele kilo 10, unaweza kununua unga kilo 10, ama ngano kiroba, ama kilo 10 ama kilo 5, una uwezo wa kununua sukari wewe, una uwezo wa mafuta ya kula wewe, una uwezo wa maharage wewe, basi tujalie sadaka yako, beba mwenyewe, leta pale msikitini. Ukifika basi uliza ofisi ya imamu, utakabidhi moja kwa moja kwa imamu sadaka yako hiyo imamu. Lakini wale ambao wako nchi za nje, sasa wako mikoani, naye anapenda kuleta sadaka yake na yuko mbali, basi anaweza kutumia kwa nambari ya simu. Akituma sadaka yake, basi tutachukua na majina yake, tutaingiza katika dua ambayo kila siku ya Ijumaa tunafanya dua hizo kwa ajili ya wale ambao wanajitolea sadaka zao kwa ajili ya mayatima. Ndugu zangu katika imani, sasa tuingie katika dua hii, nikuelekeze sasa. Dua hii ifanye katika nyakati za usiku, ifanye katika nyakati za usiku. Na hapa nikupe nambari yangu ya WhatsApp. Pengine kuna sehemu utakuwa hujaelewa, utanipigia nikueleweshe. Nambari yangu ya WhatsApp ni 0740 50 34 54. 0740 50 34 mwisho 54. Utakachoanza utaswali sunnati alhaja, sunnati alhaja au salatu alhaja. Utaiswali rakaa zako mbili. Ukishaiswali rakaa mbili, ukimaliza kuswali rakaa ya kwanza utasoma alhamdu na suratul kafirun. Rakaa ya pili utasoma alhamdu na utasoma qul huwallahu ahadu. Ukimaliza kuswali swala yako, ukifika pale katika salamu utasema salamu alaikum wa rahmatullah kulia, asalamu alaikum wa rahmatullah kushoto. Pale pale ulipokaa sasa, litaje jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 313. Utalitaja jina la Ya Wahhab, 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 Ya Wahhab. Mara ngapi? 313. 313. Alafu utalitaja jina la pili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Malik. Ya Malik, Ya Malik, Ya Malik, Ya Malik, Ya Malik, Ya Wahhab, ya. Kwa hiyo utaanza na Ya Wahhab mara 313, alafu Ya Malik mara 303. Ya Malik mara 303, Ya Wahhab mara 313. Ukimaliza kulitaja jina hilo, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim mpaka mwisho, au utasema Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Hii ndio fupi. Unaweza ukaisoma hata hii, utaisoma hii mara 100. Ukimaliza utasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Na hii utaisema mara ngapi? Mara 100. Baada ya hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, shida yako na lile ambalo wewe linakusumbua katika moyo wako, mwambie Mungu sasa hapo. Wallahi nakwambia, kama utafanya katika nyakati za usiku, dunia imetulia, mbingu imetulia, soma hiyo dua ndani, alafu ukimaliza toka nje, fungua mlango wako, toka nje, alafu iangalie mbingu hivi, alafu sema maneno haya, sema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utarudia mara pili, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utarudia mara tatu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha baada hapo utamshukuru Mwenyezi Mungu, na baada hapo ingia ndani mwako, nenda kalale. Wallahi dua hii ndugu yangu, kama utaifanya kiikhlasi, kama utaifanya kiilillahi, majibu yake ni haraka sana Sheikh. Maybe nafsi yangu nilishawahi kumfanyia dua hii mtu mmoja, lakini hayupo hapa, yupo baadhi ya nchi za Ulaya. Alikuwa na majambo mazito, mambo magumu sana. Akaniomba, shekhe, licha wewe kuifundisha hiyo dua na kuomba na wewe nifanyie. Mimi nilimfanyia dua hii kwa muda siku 3 shekhe, na nikamwambia nitakuwa nakupigia simu muda fulani, Upokee, mimi ndio naingia katika hii dua. Ilikuwa tunaifanya dua hii majira saa 8 za usiku. Ilikuwa silali, walikuwa ninakaa mpaka saa 8 ya usiku nampigia, afu tunaifanya dua hii. Wallahi ndugu yangu katika imani, haikuchukua muda mrefu, Mwenyezi Mungu akaleta majibu yake. Ndio utukufu na ukubwa wa dua hii. Insha Allah ikamate, ishike, tumeeleze majambo haya matano, nenda kaifanyie kazi hiyo dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.